Wanasema miongoni mwa nyakati za kuwa makini kwenye maisha yako ni nyakati ngumu ambazo mnazipitia wengi, pale ambapo wewe utaonyesha kuwa tofauti kidogo, basi kuna majina mengi ambayo yatakuja kwenye maisha yako. Wapata kwa kuita msaliti, wapata kwa kuita una roho mbaya. Yani ni majina mengi ambayo hayana sifa nzuri yatakuja kwako kwa sababu tu ya utofauti wako kwenye nyakati hizo ambazo ni ngumu mnazozipitia wengi ama kwa pamoja, iwe kwenye familia, kwenye taasisi na kadhalika. Jambo hili linamgharimu sana kwa sasa hivi moja kati ya watangazaji wazuri na mashuhuri kwenye tasnia ya habari Tanzania. Kabla ya kujiunga na Young Africans aliwahi kufanya kazi kwenye Mpenja TV. Hapa namzungumzia Alwatan Abdulaziz ambaye kwa sasa hivi yupo kwenye kitengo cha habari na digital pale Young Africans. Amekuwa akifanya vizuri sana na kazi yake imekuwa ikiwafurahisha wengi, lakini kwa hili limekuwa tofauti kidogo. Akiwa kwenye uwanja wa mazoezi akifanya mahojiano na moja kati ya watu ndani ya Yanga, alivalia t-shirt ya jezi, t-shirt yenye rangi nyekundu, jambo ambalo limezua taharuki kwenye mitandao ya kijamii na hasa kwenye hiyo platform ambayo wanaitumia kuposti vitu vyao kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, YouTube na kadhalika, wakimjia juu na kusema kwamba kwa nini avae jezi ya rangi nyekundu kwenye uwanja wa mazoezi hasa pale Young Africans, huku akimtuhumu kama msaliti, wengine wakisema kwamba ni mamluki, ni shabiki wa Simba ambaye anafanya kazi ndani ya Young Africans. Yani kiufupi, jezi ya rangi nyekundu ambayo imekuwa ikivaliwa na klabu ya Simba Sports Club imemponza kwelikweli jamaa huyo ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri wa kazi yake tangu kutoka kwenye klabu hiyo, lakini imagine t-shirt tu ya rangi nyekundu, na sio kama ni jezi ya Simba, hapana, ni rangi tu nyekundu ya jezi. Kuna watu wamekunywa maji ya bendera kwelikweli na hizi timu, usiwaletee mchezo. Maoni yako ni hapo kwenye comment section, lakini nakumbusha kwamba usisahau kusubscribe channel hii. Mimi napenda sana sana kunisikiza pia.